Naitwa Saidi Amor Arfi. Nimepata chanjo ya COVID-19 sasa hivi. Chanjo hii ni muhimu kwa afya zetu, kwa maisha yetu na kwa maisha ya nchi yetu. Ni kwamba lazima kila mmoja achanje, manake ugonjwa huu umekuwa ni tishio katika dunia na suluhisho ni chanjo. Kwa hiyo watu waondoe woga, wajitokeze tu kuchanja. Hakuna madhara yoyote kutokana na hii chanjo. Mimi nimechanja na naomba wale ambao bado hawajaamua kuchanja watafakari mara mbili mara tatu, waamue kuchanja kama nilivyochanja mimi.
Jina langu naitwa Timothy Rwabio. Mimi kwa kweli najisikia vizuri. Kwanza najua nimekinga mwili wangu dhidi ya ugonjwa wa COVID-19. Kwa hiyo ningewaomba wananchi tu wajitokeze kama chanjo, maana watu kuna rumors huko wanaogopa kwamba hii chanjo ina madhara.
Mimi naitwa Aziza Sulemani. Nimejisikia furaha kuja kuchanjwa kwa sababu ugonjwa huu ni hatari, ugonjwa unaua na baadhi ya familia zetu wamepoteza maisha.
Nashukuru waandishi. Kwa majina naitwa Mhandisi Martin Anthony Mwakabende. Mimi ni meneja wa wakala barabara mkoa wa Katavi. Kimsingi najisikia faraja baada ya kupata chanjo hii ya corona, nikiamini sasa nitakwenda kuongeza kinga katika mwili wangu. Mimi kimsingi niendelee kuhamasisha wananchi wote wa Katavi wajitokeze kwa wingi kabisa kuja kupata chanjo hii. Wataalamu wa kiafya wameelezea kwa kina kabisa nini maana ya chanjo hii na nini manufaika baada ya kupata chanjo hii dhidi ya ugonjwa wetu wa corona.
Okay, kwa majina mimi naitwa Catherine Bukuku, natokea shirika la PSI katika mradi wa Kuwa Mjanja mkoani Katavi. Kikubwa ni kuiamini kwanza chanjo. Najua tulikuwa tuna hofu na mimi ni mmoja kati ya watu ambao walikuwa na hofu katika siku ya kuchanja, lakini nikijiangalia mimi niko katika kundi maalum, nakutana na watu wengi kwenye kazi, nakutana na natembelea vituo vingi vya afya kutokana na kazi ambazo tunazifanya, lakini bado pia ni mtu ambaye labda nina allergy na mambo ya mafua, vifua. Kwa hiyo nilijiona ni mmoja kati ya watu ambao wanatakiwa kabisa chanjo inapokuja niwe mtu wa kwanza na mstari wa kwanza katika kuchoma. Sindano ni kama sindano nyingine tu, huwa inauma inapoingia, lakini wala haina athari nyingine yoyote, kwa sababu tayari ninao watu ambao wameshachanja kwa muda mrefu na walishanipa experience yao. Kwa hiyo walinipa nguvu na mimi leo kufika eneo kama hili kuja kuchanja. Naishukuru serikali ya Tanzania kutufikiria watu ambao tuko kwenye makundi maalum kwa ajili ya kutupatia hii chanjo, na tumeitikia. Katavi tumeitikia wito na tumekuja kuchanja. Asante sana serikali ya Mama Samia.